Kumfanyia mambo mazuri mke wako ni kwa faida yako mwenyewe. Ukimfanyia mambo mazuri na nyumba yako itakuwa vizuri, na watoto wako watalelewa vizuri, na kila kitu kuhusu wewe kitakuwa vizuri. Hata utakapokwenda kazini utakuwa na amani ya akili, utafanya mambo yako vizuri. Lakini ukifanya mambo mabaya ni kwa hasara yako mwenyewe. Yaani ukimfanyia mke mambo mabaya ni kwa hasara yako mwenyewe, kwa sababu hata watoto wanaweza wakaambiwa, ona baba yenu jinsi ambavyo hanipendi au hawapendi. Kwa unaweza ukakuta kwamba watoto wanaweza wakalelewa tofauti kwa kuambiwa maneno hasi kuhusu wewe, kwa sababu tu hujamtendea mke wako mambo mazuri. Kwa hiyo naomba nikutafakarishe tu kitu kimoja. Wewe ungependa akufanyie jambo gani ili uweze kuona kwamba anakupenda hasa, ili na wewe sasa uweze kuendelea kumfanyia mambo mazuri ambayo ni kwa faida yako mwenyewe? Niandikie hapo.